Ni nani? Na kwa nini uingie kwa watu bila hodi?
Naruka. Eh. Swete. Baby. Baby. Simu yako inaita. Mm. Watu wa mtandao bana, hatari. Baby. Simu inaita muda wote jamani, usikii?
Ameikata. Amuone baadaye.
Inaita sana ujue wewe umelala tu.
Ujielewe.
Ah.
Sio muhimu kiasi. Vipi umeamkaje?
Niko vizuri. Naona nimechoka sana hivi.
Nimechoka.
Sasa umechoka unafanya kazi.
Mbona mtu kuchoka mpaka afanye kazi nyingi sana?
Simu yako inaita tena.
Tena nitaongea naye baadaye.
Kwani ni nani mbona mpokezi?
Ni rafiki yangu, tena kukutana naye muda sio mrefu.
Unashindwa kumpokelea kwa sababu tuko wote.
Hapana, ni rafiki yangu. Baby, mbona una wasiwasi sana? Umeamini?
Kwa sababu nimeita muda alafu muipokee hata kutaka kuongea naye.
Hapana. Nitamuona kwa usijali sana.
Sawa.
Kwa hiyo baby, umeamka salama lakini.
Hmm? Mimi niko vizuri. Nakusubiri tu nichemshie chai.
Wewe unajuaje labda niliamka usiku nikakuchemshia chai ingawa kwenye chupa?
Hapo tu ndo maana. Maana nakupenda.
Mimi basi nikajimwagie maji maana kuna kidogo natakiwa nitoke na dada.
Mpenzi wangu, tumelala wote tangu jana usiku. Tuko wote, hujaniambia, ndio unakuja kuniambia sasa hivi asubuhi.
Nilisahau. Nilichoka sana.
Wewe ndio unapenda kusahau kuko.
I'm sorry.
Don't worry.
Baby, bado upo tu kitandani jamani?
Hmm? Ndio, mpenzi wangu. Jamani, yaani umeona haitoshi hata nguo umebadilishia huko huko.
Baby, nimeona unachelewa bana. Hebu nipe hiyo simu kwanza hapo, na haraka, yaani na haraka hata sielewi. Na haraka hata mafuta yenyewe nitaenda kupaka nyumbani kwetu.
Haya bwana.
Baby, naomba hiyo simu hapo. Leo nimelala sana.
Jamani, mpenzi wangu.
Naomba nisaidie simu hapo.
Au niange hata kuingiza mpenzi wangu.
Aya, nitakukisi. Nakupenda sana jamani.
Jamani.
Hello baby. Vipi? Niko njiani hapa ndo natoka, dada alinizuia mara moja ndo nakuja huko. Sasa hivi tu nitafika, usijali. Haya.
Yes, habari yako mko?
Au umechukia? Kwanza niliona kama upo sawa. Mnaongea na wewe unaona kama
Hamna, usijali. Niko tu sawa.
Kwa kama una tatizo ama una nini unaniambia, kwa sababu si unajua wewe ni jukumu langu pia. Si unaelewa?
Alafu baby nikwambie kitu.
Niambie.
Utanisikiliza?
Ya, lazima nikusikilize, kwani nisikusikilize?
Utafanya nachokwambia?
Kweli jamani. Mbona kama sasa unaanza kunishurutisha?
Mimi nataka ununulie simu nyingine.
Si niambie simu hata mwezi hatujamaliza.
Mimi sitaki, nataka simu nyingine. Kwani hujui baby kama kuna simu mpya zimetoka sasa hivi?
Umeona? Kwa mimi ndio yaani napenda kama jezi za mpira.
Mimi nataka simu zile zilizotoka.
Okay, unataka simu gani?
Nataka iPhone 16.
Ah, kwa mimi sijawahi kumiliki.
Sasa kama hujawahi kumiliki, mimi ndo nimiliki.
It's fine. Nakununulia.
Wewe ni nani? Na kwa nini uingie kwa watu bila hodi?
Mimi ndo niliyekupigia simu. Kwanza nitanguliza samahani kwa kuwa nakusumbua kwa wakati huu.
Bila samahani, nikusaidie nini?
Okay, kama nilivyotanguliza samahani, napoteza muda wako kwa kuongea na mimi kwa wakati huu. Nadhani wewe hunifahamu, hata mimi pia sikufahamu. In short hatufahamiani.
Ni kweli sikujui.
Na hilo utaniwia radhi, lakini kuhusiana na namba nimeipata wapi? Hii namba nimeichukua kwenye simu ya binti moja anaitwa Amy. Sijui kama namfahamu huyu binti.
Ndiyo namfahamu, lakini ni nani alikuruhusu ushike hiyo simu ya mpenzi wangu?
Yes, sio tu kushika simu yake, bali hata ujio wa Amy kuja nyumbani kwako na ufahamu.
What?
Na mimi sasa ulipo upo nyumbani umemsubiri Amy anakuja nyumbani kwako, si ndio?
Ni kweli, lakini umejuaje kama anakuja nyumbani kwangu?
Unayemuita mpenzi wako, mimi pia ni mpenzi wangu,
Unasemaje?
na sijakupigia simu hii niweze kukutisha. Mimi na plani kuhusiana na hili swala, sijui kama uko tayari mimi nawe tushare hii plani yetu.
Bro, eti una plani na mimi? Plani gani?
Okay. Nimekukumbuka. Weka plani yako vizuri.
Naelewa fika mimi na wewe hatufahamiani kabisa, lakini mimi ni mpenzi mzuri sana kwa kupenda kuwafuatilia ndugu zetu walioendelea. Kuna msemo wanapenda kusema kwamba problems bring together people who know each other to continue to be familiar, and those who don't know each other at the beginning of getting to know each other.
Wanamaanisha kwamba matatizo huwakutanisha watu wanaofahamiana kuendelea kufahamiana zaidi, na wale wasiofahamiana ndio uwe mwanzo wa kufahamiana.
Mbona sijakupata? Hebu pointi yako ni nini?
Kwa upande wangu mimi na wewe, pengine mwanamke huyu anaweza akawa sababu ya mimi na wewe kufahamiana. Labda nikusumbue tu kitu kidogo. Mara mwisho nilipokupigia simu uliniambia huyo ni nani kwako?
Mpenzi wangu.
Labda nikusumbue tena kwa mara nyingine, umuulize huyo mwanamke wako kwamba mimi ni nani kwake.
Eti baby, huyu ni nani kwako?
Simjui, ndio kwanza namuona, nashangaa.
Nadhani umemsikia.
I want to surprise you, my brother. Unaweza kunisaidia kwa kuchukua simu yake? Naomba unisaidie uchukue simu yake please.
Huwezi.
Unaweza kunisaidia kuniambia hilo jina limeseviwa vipi hapo?
Hadija muuza mchicha.
Huyo Hadija muuza mchicha unayemsoma hapo ndio mimi.
Okay.
Nahitaji nikuoneshe kitu kingine ambacho pengine unaweza ukanielewa. Unaweza kuniambia hii namba ni ya nani?
Hii ni namba yangu. Mwajuma Komwe.
Ni kweli wewe ni Mwajuma Komwe? Labda nikwambie tu kitu. Huyu mwanamke akiwa kwangu, wewe unaitwa Mwajuma Komwe, lakini pia bado akiwa kwako, mimi naseviwa Hadija muuza mchicha. Sasa sisi bado ni vijana by the way, na kuna msemo ndugu zetu wanapenda kutumia kwamba who can leave you alone because of something can also leave you with something because of things, kwamba mtu yeyote ambaye anaweza kukuacha peke yako kwa sababu ya jambo fulani au kitu fulani, bado anaweza akakuacha wewe mwenye kitu kwa sababu ya vitu fulani. Jaribu kuvuta picha tu, huyu mwanamke katoka kwangu na sasa akaja kwako asubuhi.
Mage muuza chakula.
Hello? Hello? Hello, hey, mbona huongei? Nitaka nikutumie nauli leo, ulisema utakuja.
Wewe unampatia Mage simu?
Usalama wetu utakuwa wapi?
I understand you, brother.
By the way, sijaja kwa ajili ya kukugombanisha wewe na mpenzi wako. No. No.
And I think this is your mission.
Kwa moyo mkunjufu, mimi kama mimi binafsi, roho yangu i nyeupe kabisa kukuachia huyo mwanamke. Nafikiri unaweza kuendelea naye sasa. Nikutakie mapenzi mema.
No, my friend. Yes. No. Hey. Hey.
No. Mister. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi sijaja kwa ajili ya kugombanisha na mpenzi wako. Unaweza kuendelea naye.
I know, my friend. I just want to join in your mission. Mission.
Sawa.
Lakini
Go. I said go.
My name is Keystone.
My name is Ramadan.
Welcome to the Mission Complete.
Thank you very much.